Siku ya leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani. Kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana, na amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maki wanatokea kwenye Ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet, na sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, tunatangaza rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo, na baada hapo nitumie fursa hii kumshukuru Diamond kwa kuendelea kusupport initiative za vijana ambao wapo mtaani na wanajaribu kupambana ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umekuwa pioneer, na ni kwa sababu labda, na ndo sababu, sio kwa sababu, ndo sababu ndo ulipotokea. Na sisi wengine wote tumetoka mitaa tofauti tofauti. Sisi ukiangalia asilimia kubwa ambao tuko kwenye industry ya entertainment na michezo ni watu wa kawaida ambao tumeanza au tumetokea kwenye a very humble beginning. Atakuja kutueleza imefika wapi, inaelekea wapi, ila mimi nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kueleza furaha yangu ya kuwa sehemu ya Wasafi Bet, kuungana na Legend Edo Kumwembe, wapiga kelele, wachongaji wale wana dunia yao, mimi sitaki hata wazungumzie. Kwa hiyo kwa hayo machache, kama nilivyosema, Mkazuzu atakuja kuzungumza in details kuhusiana na Ndondo ilipofika na inapoelekea. Mimi nimalize kwa kushukuru ambassadors wenzangu wote na ni wa promise kwamba tutashirikiana. Unajua mafanikio makubwa yanatokana na ushindi wa pamoja wa mtu mmoja mmoja. Umeelewa? Lakini mafanikio ya kusuasua ni juhudi za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba tukijoin up hizi nguvu pamoja kwa hii team, sisi tutashinda matreble, tutashinda mataji. Lakini ikiwa ni uwezo wa mtu mmoja, anaweza kuwa mfungaji bora alafu timu imeshuka daraja. Umeelewa? Sisi hatutafuti mfungaji bora, tunatafuta ubingwa mwisho wa msimu, tunyanyue makwapa. Asanteni sana.